Mtaa wa Kibra umetajwa kuwa mtaa wa mabanda mkubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, na katika mtaa huu utapata wengi ambao hawawezi kumudu hata $1 kwa siku, ila kuna wenyeji waliozaliwa hapa ambao wameanzisha miradi mbalimbali kuwawezesha wenyeji wa mtaa huu kuweza kujikimu maishani, na mmoja kati yao ni Kennedy Odede, mwanzilishi wa shirika la Shofco. Tunakutana naye katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki hii leo, atueleze kuhusu miradi mbalimbali ambayo ameweza kuianzisha. Tukutane naye katika sehemu yetu ya Shujaa wa Wiki. Ken, nafurahi kukutana nawe hii leo.
Na vipi? Karibu.
Kwanza kabisa, wewe ni nani? Kennedy Odede ni nani? Jitambulishe kwa Wakenya.
Mimi Kennedy Odede ni mzaliwa wa hapa chini hapa Katwekera, nilizaliwa huku na nikaona hiyo tabu yote, na nikaona kwamba badala kuwa na hasira unaweza fanya kitu mazuri na maisha yako. So ndio maana nafanya hii mambo ya Shofco, kusaidia wasichana, kuleta maji, hospitali hapa na, kama nyumbani sasa.
Hebu tuambie maisha yako ya utotoni yalikuwa vipi? Kwa sababu umesema badala ya kuwa na hasira usaidie wenzako. Je, maisha yako ya utotoni yalikuwa vipi? Ulilelewa katika mazingira aina gani?
Leo huko na ilikuwa ni maisha ambayo ni kusema kweli ni shida. Nakumbuka chakula ilikuwa ngumu kupata. Mamangu ni anaitwa Jane, ni mama ambaye ni mtu ambaye ako na roho ya utu kabisa, ile roho mzuri kabisa, so na ile ya pride. Nakumbuka kama kwa sakati hakuna chakula, naambia Ken, nenda kachukua kimbo kwa mdomo, wacha kuweka mdomo parare hivyo. So hiyo ilikuwa maisha yetu. Alafu maisha kawa ngumu sana. Nikifika miaka 10 hivi nikatoroka, nikawa chokora. Niko mjini town huko Kenyatta Market, nakula kwenye pipa, navuta hizo gum blue, hizo vitu kama hizo. Alafu na kwamba nikawa ile maisha ya hasira, nikajua kwamba sitaweza, maisha yangu itakuwa tu chini kabisa. So nikawa na ile nime give up, so sioni kama kwamba naweza fanya kitu cha maana. Lakini kukuanga na priest mmoja Mkatoliki ambaye kutoka sehemu za Line 7 alinionyesha story ya Martin Luther King Jr. Nikafurahi sana ya kwamba haimaanishi ya kwamba umezaliwa wapi. Kila mtu anaweza fanya nini? Anaweza fanya mazuri na maisha yake. Sasa nikawa na dream ya kwamba badala kuwa na hasira, siku moja hii Kibra yetu kutakuwa na hospitali, kutakuwa na maji, na wanawake na wasichana pia watakuwa wakiheshimiwa. Sasa nikaanza kufanya nini? Nikaanza sasa kuwa na hiyo tamaa ya mabadiliko huku kwetu.
Sasa nieleze kuhusu familia yako. Ulikuwa mtoto peke yako au mlikuwa na wenzenu na wengine nao wakati huu ulitoroka kuwa chokora, wao nao walienda wapi?
Familia yetu kwa watoto kama 8 hivi, mimi ndio wa kwanza. Wale kama desturi ya Kiafrika, kwa kwanza kila pressure ni kwako. You know what I mean? Sasa imagine unaona kwa maisha yako hakuna chakula kwa nyumba, kuna vita huku, mama anaenda kuosha nguo sijui wapi, anakuja hakuna chakula. Ukapata rafiki yako akakwambia niaje, tutoke huko nje kuna mazuri, tukufa kimwanaume. You know what I mean? But ilikuwa ni maisha ambayo ilikuwa ngumu. Hasa ni ile ya kwamba sio kupenda kwako, lakini ile mtoto azile afanye nini, apewe chakula, apelekwe shule nini. Sasa tulikuwa ile maskini. Hapa Kibera kuna maskini mara mbili. Kuna wale ambao wanaweza pata hiyo $1 2 kwa siku, na kuna wale ambao wanaamka asubuhi kutafuta mjengo hawapati kitu, wanaenda tumbo bila kitu. Sasa sisi tulikuwa ni wale maskini hivi, mpaka hata pesa kupata maji ni ngumu kwako. You know what I mean? Ndio maana mama ananiambia niaje Ken, weka kimbo kwenye mdomo usiparare. You know what I mean? So ilikuwa ni ile shida. Choo hakuna choo. Wale wako na choo imejaa. Ilikuwa ni maisha ambayo ngumu. But kulikuwa na pia kitu mzuri sitasahau. Kulikuwa na shamba. Kulikuwa kwa Masai kuja na ng'ombe zao wakipita Kibera, tukiwa wadogo tukiwafuata. Alafu Kibera ilikuwa chafu vile ilikuwa hivi. Okay? Na ile upendo iko hapa ndani. You know what I mean? Watu wako na upendo, lakini ile shida ya wazazi wangu walikuja huku kutafuta kazi. Kufika Nairobi wakadhani kazi inapatikana. Waliona ile mwanga wa Nairobi City, wakadhani ukifika huko maisha mzuri. Kufika hapa wapi? Tafuta relative, unaishi wapi? Kibera. Hivyo ndivyo walirudi hapa Kibera. So maisha ikawa sasa ile ngumu. Babangu pia sasa mtu mzuri, lakini Ana stress na kwamba sana kazi, ni mwanaume, ikabidi sasa ingilie pombe, familia sasa ikawa tu inarubika, vita kila wakati kwa nyumba. Unaona kwamba kama mtoto ikabidi niko na ile nataka freedom yangu sasa, juu ndio nikajoin huko nje. Sasa kujoin huko nje pia nikasema maneno ya hasira kunishika ya kwamba nilikuwa naibia watu, nilikuwa na ile, nilikuwa najua sikuwa naogopa kifo, acha nikwambie kitu moja. Because na kwamba ili ukufe badala ya kuteseka. Nikikufa sawa, nisipokufa, you know what I mean? Sasa hiyo maisha sio maisha mzuri. Ba nimesema kwamba inapia kuweka unakaa unajua unakomaa. You know, umeiona yote. Sasa pia nilikuwa na hiyo ndoto, eh? Ndoto ya Mungu anitumie watu wengine wasipitie ile kitu nilipitia. Sasa ndio maana hii idea ya Shofco, Shining Hope for the Community, ilianza. Kama nini? Mchezo wa mpira. Tulikuwa vijana, mchezo wa mpira, tunakaa chini tuna discuss vitu zetu, Shofco ikaanza. Sikuwa najua hii ni maadha mzuri, dona ati pesa. Hii ilikuwa ni ile movement. Sisi ambao tuishi hapa ndani, tuwavaa ile viatu, tunajua inatufinya wapi, sio mtu wa nje. So hii movement yetu haikuanzishwa na mambo ya kutafuta pesa kwa wazungu. Truth be told, ilikuwa ni ile sisi tumechoka, wasichana wanabakwa, wazazi hawana mbele wala nyuma, wacha tuje pamoja kama vijana ili tubadilishe maisha ya community yetu. Hivyo ndio Shofco ilianza, na ndio hiyo nyumba unaona hapa hivi, room moja ilikuwa garbage, tukapewa na chief, pole pole ikaanza kugrow. Alafu nilikuwa na hiyo dream ya wasichana, kuona yule mamangu bila mamangu aliteseka kusoma juu ni msichana, tukawa familia maskini. Kama msichana zasomeshwa wawe kama kina Ngilu, hawa wasichana wakubwa kubwa kama wewe hivi, hawa wasichana the way wazazi hapa wa mama yetu hapa wanashughulika na chakula ya watoto kushinda wa baba. Pole, mtoto wangu umekula, wanaenda kuosha nguo. Wazee wengi kusema kweli, wengine wanagonga gonga hapa ndani. So nikaona kwamba if kama tunaweza patia wasichana wetu more education, masomo, tutabadilisha Kibera. Alafu wengine wataona hao wasichana waweke wasichana wao pia kama hao. Ndio idea kuwa nini, Kibera School for Girls ilitokea, ambao sasa imefanya wasichana wengi waende shule. Juu ukiona ule msichana pale anaongea Kizungu, unasema hey, msichana wangu pia nataka awe kama hivyo. Sasa sina shule nyingi, kuna shule moja ya kubadilisha watu mafikirio vile wanafikiria kuhusu wanawake. Na imechange watu kusema kweli.
Umetuambia kwamba ndoto hii ilipokuja haukuwa na chochote. Uliweza kuitimiza vipi? Ulianzia wapi? Kwa sababu wakati huo ulikuwa bado chokora ama ulikuwa ushatoka mitaani?
Sasa nilikuwa natoka mtaani sasa. Yes.
Ulianza vipi? Ulianzia wapi?
Sasa nilikuwa nafanya kazi industrial area. Ilikuwa ni huko kwa kubeba vitu huko. Alafu hapo ndani nilikuwa napangwa shilingi 100. Nilinunua tu mpira ya kijana alikuwa na mpira nikachukua na nikasema kwamba Mungu, mimi naamini Mungu kusema kweli. Na nikiishi kwa ile nyumba ya 10 by 10 nilikuwa na hii dream, hii ndoto, yani nikaona kwa Mungu ningependa unitumie. Sitaki kuwa tajiri, sitaki kuwa nini, kama unaweza nifungulia njia na hapa kwamba nitasaidia si watu wote wa Kibera, kutoka Kibera slum zote za Kenya. Kwa saizi tuko karibu slums 10, jiji za vibanda 10. Sasa hiyo mpira ilipoanza nikasema kwamba sasa hii itakuwa movement. Vijana wakajoin, wako mpaka leo, wengine wako hapo ndani walikuwa members wa kitambo. Tukaanza kutafuta jina. Jina nilikuwa natafuta ile jina ambayo iko inapatia watu hope, you know? So Shining Hope for Communities. Sasa nikaambia mama anauza sukuma hapo kabisa, wakaniambia hiyo ni kizungu mingi sana hutaki. Nikasikia mbaya. Nikarudi tena nikaambia group, sasa kikundi, I love hii jina lakini watu wapendi ni refu. Ndio tukachora tena SHOFCO, Shofco. Sema wow! Nikarudi tena kwa mama. Na je Shofco? Akasema Shofco, hiyo ni mzuri. Tukajua sasa movement ni nini? Inaitwa Shofco. Mara ya kitu ya kwanza ni tukua mwana, ukiwa leader, kiongozi, watu lazima waamini hiyo kitu. Kaambia kwamba hii kitu sio wazungu. Hii ni movement yetu. Tukaanza kununua kuku, vifaranga, tunauza mayai, tuna print t-shirts. Tukaenda kidogo tukanunua ka kompyuta, baadaye kidogo ikaanza kuwa tu hivyo hivyo. Na sisi hatujui nini Hatujui proposal writing. Hiyo tulikuwa nayo ya kwamba tunaishi kwa hii mtaa wa vibanda. Sisi tunajua shida zetu. Kuna vikundi mingi ambazo zimeanza zikakufa. Shofco iliendelea kuzidi kuwa strong mpaka siku ya leo. Sasa hivi ndani Shofco imeenea. Iko Mombasa, ndio mahali nilifunza Kiswahili changu cha Mombasa, kutoka huko Shofco Mombasa. Tuko Mukuru kwa Njenga, tuko hapa ndani, tuko na maji ambayo inapita juu ya hewa, unaiona pale hivyo. Tuko 24 kiosk, tuko na shule na wasichana ambayo iliona kwenye gazeti na TV walifanya vizuri sana, wasichana wameenda Alliance Girls, hizo shule zote. So I'm very happy na wasichana wetu. Alafu hapa ndani pia tuko na library, yeah, mahali ambapo vijana wetu watoto wanaenda wasome. Kuna stima ya solar ambayo inafanya mpaka saa 3 usiku. Yeah, so ningependa kuonyesha kwamba mahali tulianzia, yeah, na zile miradi ambayo tuko nazo sasa hivi. Mwaka uliopita tulisaidia watu zaidi ya 350,000 hapa ndani. Hiyo ni maji, hiyo ni scholarships, hiyo ni library. Kwa hivyo lazima utumie kadi kuonyesha ya kwamba ni nani ambao unamsaidia. Sasa wako na kadi, sasa tunaweza jua. Tulianzia hapa. Tukaitengeneza vizuri. Tukakuta hapa kama vijana, tunaongea mambo zetu, tunafanya mambo ya saving hapa. Ilikuwa ni shida wakati wa hizi vita zikitokea, kulikuwa mpaka bullets inapitia huku juu. Hapa juu kuna Kamkunji ground ambapo mahali pa siasa. So nakumbuka nikiwa mdogo kulikuwa na vita kati ya Wajaluo na Wanubi. Ilikuwa very tough place. Lakini hii place ilituleta mahali pamoja.
Oh, hapa ilikuwa mwaka gani?
Hapa ilikuwa ni kama mwaka wa 2003 hivi, ndio ilikuwa hii, tulikuwa na hii nini, hii hapa hii space yetu. Alafu ilikuwa mahali pazuri sana. Alafu kabla hiyo tulikuwa tunakutana kwa nyumba yangu. Nyumba yangu ilikuwa ni 10 by 10, ambapo hapo ndio kwa nalala kwenye box. Hapo tukiwa wadogo hapo kulikuwa na wasichana ambao wanapata mimba mapema, vijana ambao wanapata ukimwi. Sasa tunaongea vitu kama hizo, na pia kulikuwa na wale ambao wanatumia hizi drugs, vitu kama hizo, dawa za kulevya, tulikuwa tunapatiana encouragement. Alafu kwa hiyo tunatoka hapa tunaenda kwa shule za kijijini huko, watu wadogo tunawafunza, tunafanyia ma homeworks. Pia hapa ndani kulikuwa tuna watoto wanakuja hapa kama wanataka kufanya homework, tunawasaidia. Kwa sababu gani? Nilijua kwamba ukiwa uko maskini unaona kwamba wewe ni useless. So utafute ile njia ambayo unafanya wewe uwe unasaidia jamii yako. Hiyo ilikuwa siri yetu. Kila mmoja wetu alikuwa anaona kwamba ako na kitu ya kupatiana. Tukasema kwamba umaskini ni kichwa. Ukizaliwa na Mungu uko na kichwa, uko na mkono, na tuko maskini. Kwa hiyo umaskini ni kitu ambayo iko kwa ubongo. Yeah? Sasa tulikuwa tuna behave kama tajiri. Tunataka kusaidia.
Na wakati huo hata hamkuwa na pesa.
Ah, hamna hela bana. Hakuna pesa.
Mnajipea tu matumaini.
Yes, natumaini.
Na bado mlikuwa mnauza tu vifaranga au kuna
Yeah, vifaranga, tuna print t-shirts, tunafanya theater. Kuna ile inaitwa ambush theater. Tunakuja tukustue, alafu tuna perform. La ilitupatia umoja. Na ile kitu nimeweza kuambia watu wa Kenya, bidii. Nakwambia tangu hiyo miaka yote nilishika hiyo Shofco yetu tukapanda nayo mpaka wa leo. You know? Watu wengi wanaanza kitu fulani ili wapate pesa haraka haraka, wanawacha, hakuna kuvumilia. Alafu pia nasema ni Mungu, juu nilijua ile shida nilipitia na nikasema kwamba Mungu, kama uko hai, kuna menju mingi zinakuja hapa wanatutumia. Mimi nilisema nimechoka kucomplain. Sasa hii kucomplain kila wakati ati hii, nataka kuwa part ya kusuluhisha badala ya kuwa part of the problem. Hivyo ndio tulianza. So hiyo bidii polepole nikaamini ya kwamba ukifanya kitu na roho mzuri utapata watu wengine wa kukusaidia. Sasa polepole unapata watu wa Kenya wengine wakaanza kutusaidia, hivyo ndio hivyo Shofco ikaendelea kugrow. Alafu kuna story hapa. Baadaye nilipatana na mrembo fulani, mrembo Myahudi wa Amerika, msichana. Mimi nilikuwa kijana ambaye sasa mimi ni kama director wa coordinator wa Shofco. Nilikuwa pia hali maskini ambaye hana wasiwasi. Nilikuwa nafanya kazi by then, nilikuwa nafanya kazi town. So nikapata email ya kwamba yeye ni mwanafunzi anakuja kustudy abroad Kenya. Na ningependa amesikia story za Shofco. Mimi nikamwambia kwamba hapa Shofco hataki wazungu wakusaidia. Asante. Hivyo tu. Sikujua atakuwa bibi yangu baadaye.
Baadaye akazidi ku give up, akazidi kutuambia, akasema hapana, mimi sio mzungu kuja kusaidia watu, ningependa kulearn, kujifunza kutoka kwenyu pia. Mimi nasema mambo ya theater, nataka kulearn hizo vitu. Ndio kaenda kwa komiti yetu, kaka chini hapa ndani, tukaagree kwamba akuje. Sasa kuja, tukaanza kujuana juana tu. Pia mimi nilikuwa mtu ambaye apendi wasichana sana, lakini nilikuwa nampenda. Polepole tukazoeana na yeye, alafu alinisaidia kwenda ng'ambo. Sasa kwenda ng'ambo, hapo ndio niliweza kujua mambo ya nini, ya organization structure. Dadangu nakwambia, wine yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenye ndege. Niko kwenye ndege naulizwa na huyu msichana ya kwamba do you want red or white? Nikamwambia both.
Hapo sasa unashangaa.
Both. Sasa hizo vitu bana. Nikamwambia nilifurahi, nikasema tu ni kwanza kuna hapo nililearn kitu, nilijifunza kitu. Niliitwa nini? Sir. Do you want red or white? Kwa Wahindi huko, wakafanya huko kwa tukao na watu. Mjinga wewe, leta hiyo wheelbarrow hapa, you know? Sasa nikasema tu Mungu, nikatoa machozi. Yaani Mungu, mimi weka leo niitwe saa nikiwa mbinguni nikiangalia chini kwenye dirisha. Hapo nilijua kwamba maisha yangu yamebadilika. You know what I mean? Na hiyo kwenda ng'ambo ilisaidia vitu mingi sana, kujua na watu network, watu wengi, na kuweka Shofco sasa iwe kama structured, iwe na board, vitu kama hizo. Ndio maana sasa hivi Shofco tuko zaidi ya vijiji za vibanda kama zaidi ya 12 hivi, na tuko na wafanyikazi sasa kwenye Shofco 600. Njoo nikuonyeshe mahali Shofco headquarter iko sasa. Karibu.
Oh,
Yes. Tufike kwa shule, tuonyeshe hii library yetu.
oh, hii pia ni nyinyi mlianzisha?
Hapa kitambo palikuwanga ni club. Wasichana walikuwa wanarepiwa hapo, huwezi pita hapa kufika saa 10. Community wakakuja pamoja wakaiangusha. Wakuja Shofco tengeneza something. Sasa ilikuwa katuka mabati ketu, alafu mtu anaitwa Golden Chanoff alifund kutengeneza.
Oh, ni nani yeye?
Ni board member wetu.
Oh, ndiye akawatengeneza awasaidia. So sasa kabla tuingie, nani wanakuja hapa?
Hapa ni sana sana wale watoto wa shule ambao wanaishi hapa. Wanakuja hapa kusoma. Kama wewe ni msichana unaosha vyombo mapema na unaifunga saa 3 usiku.
Oh, alafu vitabu nini?
Kuna mpaka solar tume provide hapa. Hata wale walifanya mtihani vizuri hapa Kenya kutoka Kibera walikuwa wanatumia hii library. Sasa hapa hivi kama tuingie kwenye library juu, hapa ni community computer room ambapo tunafunza wanafunzi wa community ambao wamemaliza class form 4 mambo ya computer hapa ndani.
Walimu wanaofunza hapa bado ni wa Shofco au
Yes, walimu wa Shofco. Pia hapa wajilipa wenyewe wanalipa tu shilingi 800 peke yake for hizo miezi 3.
si lazima uwe chini ya mradi wa Shofco kufaidi?
Hapana.
Ni kila mtu anakuja.
Yeah, yes. Sana sana wale wamemaliza shule ya kidato cha 4 wanakuwa na ile shida ya okay, kwenda badala ya kukaa tu kwenye mtaani, hakuna haja wa kuja hapa for 2 hours every day. Class iko hapa karibu mara 4. Yes. Hapa ni Markaz Gavi Library. Huyu kijana nilimjua akiwa na miaka 18. Sasa hivi ako na mpaka degree, si ndio? Ya Library and Information Technology.
Na naona hizi ni
Tuko mbele bana. Hii ni teknolojia ambapo inaitwa Kindles. Unajua Kindles? Sasa tumedownload kila kitabu hapa ndani. Inajicharge, mwanafunzi ako na password, aikuja anafungua, eh? Sasa hii ndio shule yetu ambapo tunataka kuingia ndani nikuonyeshe. Karibu.
oh, ni
Hi girls, habari yenu? Salamu alaikum. Sasa ndio Waswahili wangu hao, wanafunza Kiswahili hao.
Hi. How are you? Good to see you. Okay.
Sasa wanacheza mchezo ya nini? Ala tuko Kibera lakini tunajifunza nini pia snowball.
Oh.
Sio lazima na snow ufanye snowball. Si ndio? Asanteni. Alafu hii ni hall yetu pia ambayo tunafanya nayo community events hapa ndani. Habari ya wanafunzi, mko salama huku? Leo tumekuja kuona shule yetu, nikamwambia kwamba shule inafanyanga mzuri Kenya mzima, si ni kweli? Sasa leo mnasomea nini hapa?
Hisabati.
Ile nini nini?
Hisabati.
Hii ni saa nyekundu, au wasichana wetu ambaye tuwapenda sana. Waliingia hii shule wakiwa miaka kama 2, miaka 3, si ndio? Miaka 3.
So nikaona wasichana nafurahi sana kwa sababu mimi nikiwa miaka 10 nilikuwa chokora. Sasa kuona wasichana wakao zaidi ya miaka 10 wako kwenye class, and then nikiwaona naona mama yangu ambaye aliteseka kwenda shule. You know what I mean? Na alikuwa anaenda kuosha nguo ili tupate chakula, saa zingine hakuna. Sasa sitaki wasichana wangu hawa wawe kama maisha mamangu aliyopitia. Sasa ndo nilifurahi kama nikaona kwamba hii Kibera wasichana wanabakwa, wasichana wanadharauliwa. Kitabu kidogo kwenye classroom unapata kwamba wasichana ni wachache, vijana ni wengi. Wakija kwenye nyumba wanaambiwa nini? Wewe osha vyombo, kijana soma. So nikaamini kwamba tukiwa na shule ya wasichana itafanya watu wabadilishe mwendo wao, the way wana view women, si ndio?
Shining hope, sisi mastaa tunapaa juu, kimasomo, kitabia tunapamba.
Katika shule ya msingi ya wasichana ya Kibera hapa tunapata elimu ya bure, pia tunapatiwa sare za bure na masomo pia hatuwezi kulipa, na hapo tunapata fursa ya kuweza kusoma vizuri na bila matatizo mengi. Kibinafsi Shofco imenisaidia sana. Moja ni kuwa natoka katika maeneo ambayo watu wengi hawajiwezi, na hapo wazazi wangu hawajapata shida sana na kunilipia karo ya shule.
Nikiwa mdogo sikujua kuwa nitapata nafasi ya kusoma kwa kuwa kuna wale waliomwambia mamangu kuwa awasomeshe vijana kwanza ndipo anisomeshe, lakini shangazi yangu akaona ni heri anilete nisome ili nipate kuwa mtu mwaminifu nikiwa mkubwa na anayefanya kazi mzuri. Na nilipojiunga na Shofco nikipewa kila kitu, niliweza kufahamu vitu vingi sana.
Kiasi cha masomo ni kuwa tunasoma kuhusu silabasi mbili, na hapo ninajua mingi kuhusu silabasi ya Kenya na pia ya nje.
Hata sahi tunaenda Marekani kusomea kidato cha kwanza, nina wenzangu tunajitayarisha kwa sababu masomo ya hapa Kenya na huko ni tofauti. Sasa tunajitayarisha kiakili.
Ningependa kuwa wakili na pia mwanahabari. Wakili ni kwa kuwa tukiangalia vibandani tutapata kesi nyingi ambapo wasichana na wanawake wanadhulumiwa sana, na nikiwa wakili nitaweza kuzungumzia haki zao na kwa watu wengi, hasa kwa wanakijiji, kwani nikizungumza na wanakijiji pia wataweza kunisaidia kuimarisha haki za wamama na watoto.
Ningependa sana kuwa mwalimu ndio niweze kufunza watoto ambao hawana nafasi ya kupata elimu katika Kibera, ndio afadhali pia wao wawe na matarajio mengi kuhusu maisha.
Tuko na wasichana zaidi ya 600. Tuko na shule mbili, Kibera na Mathare. Alafu pia kuna wasichana ambao walipata scholarship huko ng'ambo, shule ambazo ziko huko, watoto kama wasichana kama 15 hivi wanasoma ng'ambo. Sasa hapa ndani hivi kuna shule, kuna safe house ambapo ni mahali pa wasichana wamama ambao wamedhulumiwa, wanaweza kaa hapo kesi yao ikifuatwa. Hapo chini pia kuna mahali ambapo ni mahali pa gender kusaidia mambo ya wasichana na wanaume ambao wanachapwa, wale watu kwa shida wanasaidiwa hapo chini. Huko mbele ukienda kidogo kuna clinic, hospitali ambayo inasaidia community. Hapo hospitali kwa siku utapata watu kama 500 wanakuja kupata matibabu hapo ndani. Na ukienda kwenye shule, hii ndio shule yetu ambapo iko na darasa 8 na kila darasa iko na streams mbili mbili. Yes. Na hapo ndani unapata pia kuna computer lab ambao wanasoma STEM. Kuna vitu kama maji, tunauza maji hapa. Tuko na vitu ambavyo tunauza kama nguo, tunatengeneza vitu za mkono, tunauza ng'ambo, vitu kama hizo. Tuko na sacco na tuko na plan ya kuwa ile fully sustainable.
Maji ya Shofco imetusaidia kuanzia 2011. Ilikuja kama tuko na shida ya maji, na vile ilichimbwa borehole, maji tunachota hapa shilingi 2 kwa mtungi ya 20 liters. Sasa ukiwa na 10 bob unachota mtungi 5, ukiwa na 20 unachota mtungi 10.
Sasa tumekuwa tumechota hivyo, tukapewa hadi vifungu. Unakuja na kifungu yako, una press, una choose button, unafinya, maji inatoka.
Sema kweli, nikiona maisha ya watu yanabadilika, kuna venye roho yangu naona ya kwamba tangu niingie kwa hii dunia nimetumia maisha yangu vizuri. Alafu pia naniguza roho nikiona kwamba venye watu wengi wanakimbilia, wanauana juu ya utajiri, na unasema kwamba wakati wa mwisho hayo yote utayawacha. I mean, ile kitu ya maana kwamba ni umeguza roho ya nani? I mean, tumebadilisha familia ngapi hapa ndani? So hiyo inaniguza kwamba najua hata kama wakati wangu itakuwa hapa duniani, nimejaribu at least kuna watu ambao maisha yao yatakuwa mazuri.
Na ndio sababu tumefika hapa mtaa wa Kibra leo kukutambua kuwa shujaa.
Shukrani, asante sana. Nimeshukuru.
Tunakutambua kuwa shujaa kutokana na kazi ambayo unaifanya, kujitolea kwako, kujinyima ili kuyaimarisha maisha ya wengine.
Nimeshukuru, asante.
Naam, mtazamaji, leo tumekuwa katika mtaa wa Kibra kuweza kumtambua Ken Kennedy kuwa shujaa kutokana na jinsi anavyofanya miradi ambayo anaiendesha katika mtaa wa Kibra ili kuweza kuinua maisha ya wengine. Yeye hakuwa nayo. Sasa anasema mbona mwingine ateseke. Shukrani sana Ken, na Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Shukrani. Asante.
Mtazamaji, imekuwa ni awamu yetu ya Shujaa wa Wiki. Muda usio kwa mrefu tunakuletea makala ya kila siku ya Ijumaa ya Fahamu Ishara, ambapo tunajifunza lugha ya ishara. Shukrani sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki. Tukutane tena juma lijalo.
Hello, my name is Washington Akaranga. My sign name is this. Today's topic is animals. Zebra, zebra. Kangaroo, kangaroo. Leopard, leopard. Cheetah, cheetah. Frog, frog.
This is KTN News.